Dunde viwanjani, vilabu vinavyoshiriki katika ligi kuu ya soka ya wanawake humu nchini vimeirai serikali kuruhusu michuano ya ligi kurejelewa tena kwa kuzingatia kanuni zote za kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona. Haya yalibainishwa wakati wa shughuli ya kupewa chanjo kwa wachezaji soka iliyofanywa kwa ushirikiano na wizara za afya na michezo.
Baada ya serikali kuweka kanuni mpya za kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona, shughuli zote za michezo zilitupiliwa mbali kwa mara ya pili, huku mashirikisho ya michezo yakifutilia mbali ligi kuu. Hata hivyo, vilabu vinavyoshiriki kwenye ligi kuu ya soka ya wanawake humu nchini vimeirai serikali kuruhusu michuano ya ligi hiyo kurejelewa. Thika Queens, Zetech Sparks na Mathare United ni baadhi ya timu zilizowaruhusu wachezaji wake kupewa chanjo ya kudhibiti virusi vya korona. Vilabu vingine ambavyo tayari viliwaruhusu wachezaji wake kupewa chanjo ni Kibera Soccer Ladies, Kayole Starlet, Gospel Women na Vihiga Queens.
Juu sahii tuko idle, tumekaa tu, watu wengi wanapata ball, wanaanza hizi madawa za kulevya, lakini venye tulikuwa grao, at least ilikuwa ina avoid ya mtu, watu hizo vitu, unapatika uko una time una
Netball si ucheza kitu keep busy, then inapatanga tuna come. So unajua kabla upatane na mtu huko nje ukudanganya, unapata time mob na kula kwa grau, lakini na tukiwa idle unapata hata kiika allowance tunapewa hii whatever tunapewa kidogo hatupati saa hii.
Just urge the government to warudishe sports back na in hand with federation pia tunasema ligi tu, venye tumepata hii vaccine tushaipata, warudishe ligi immediately.
Kwingineko, timu ya mpira wa wavu ya KCB imejiondoa kushiriki kwenye makinyang'anyiro cha kuwania taji ya klabu bingwa barani Afrika. Mashindano hayo yalikuwa yameratibiwa kuandaliwa baina ya tarehe 19 mwezi huu hadi tarehe 1 mwezi ujao jijini Sousse, Tunisia. Hii ni baada ya timu hiyo kuwaruhusu wachezaji wanane kujiunga na timu ya taifa Malkia Strikers inayojiandaa kwa michezo ya Olimpiki ya mwezi Julai. Frederick Muoki, Darubini Michezo.